Tupo pia hapa na mwanamuziki mwingine, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu wanapenda kujua, je, jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa ndugu Dismas Joseph Mallya, ni mwalimu wa St. Joseph, naimbia St. Joseph.
Mbona umeanza na ndugu, wewe mkapuchini nini?
Hapana, mimi ni ndugu wa kawaida, kwa sababu ndugu sio lazima mkapuchini. Hata hivi tunavyojuana ni undugu tayari.
Okay, safi kabisa. Singida kuna nini? Maana tunaona wanamuziki wengi hapa alafu tumeambiwa pia kuna jubilei ya Father Paten Mangi. Vipi wanamuziki na jubilei, kuna uhusiano gani hapo?
Kimsingi jubilei ya Father Paten Mangi ndio imesababisha tukutane hapa, na kwa sababu Father Mangi ni mmoja wa wanamuziki mahili na mmoja wa watu wa karibu katika wanamuziki, ndio maana ametukutanisha leo hapa Singida. Na katika vitu ambavyo ninavyoviona hapa Singida ni huu umoja kati ya Padri Mangi na sisi wanamuziki ambao upo tangu muda mrefu, ndio maana tuko hapa Singida.
Wewe binafsi una historia gani na Father huyu Paten Mangi?
Father Paten Mangi kwanza nilifahamu mara ya kwanza akiwa baraza la maskofu katika kitengo cha liturujia. Kwa hiyo pale alijaribu kutukutanisha wanamuziki wa jimbo la Dar es Salaam katika kuangalia mustakabali wa muziki wetu mtakatifu. Ndio nilipoanza kumtambua pale kwa mara ya kwanza.
Mziki wako kwa namna yoyote ile kuna mkono wa Father Paten Mangi, yani mpaka wewe mziki wako umeweza kukua mpaka hii leo?
Kwa mambo ya teolojia, Father Mangi ana mchango kwangu kimsingi. Ndio maana huwa mara nyingi huwa tukiwasiliana na niuliza vipi kuhusu hali ya muziki, unaendeleaje, bado unaendelea kuimba? Kwa hiyo muziki wangu uko katika chachu ya kuendeleza, yani kuendelezwa, kuendelea kuimba, kupenda kuimba.
Ni kitu gani sasa watu wajifunze, wanamziki wengine na mapadre pia hata maaskofu, kutoka kwa padri huyu ambaye ameweza kuwakutanisha nyewe wanamziki wote?
Kwanza ninachowasihi watu hasa baadhi ya makleli, Father Mangi amejaribu kuwa chachu ya uanzilishwaji wa ukwakata, na katika ninalokumbuka tulivyoanza mchakato wa kuanzisha hii ukwakata, kwa kweli bila yeye isingekuwepo. Isitoshe, na tulikuwa tu wachache katika lile grupu letu la muziki mtakatifu. Kwa hiyo ninachowasihi mapadri wengi wajaribu kuwa karibu na sisi, kwa sababu na sisi ni vile vile ni walei na vile vile ni tuna mchango katika kanisa. Kwa hiyo ninachojifunza kwa Padri Mangi kwanza ni ule ukarimu wake, moyo wa kuheshimu hasa sisi wanamuziki na kila mtu kwa rika lake. Na ninachokifunza kwa Father Mangi kingine ni kwamba yani ule si, yani si nisemeje, yani huruma, ana kama kahuruma fulani, hata kama unamkosea yeye anakuangalia kwa upendo. Na niliwahi kuona wakati fulani tulikuwa tunaongea na nikiwa na marehemu Charles saa sita, alikuwa akiongea alafu ananiangalia, anamwangalia saa sita, anambona mahali haumwambii saa sita hiki ninachokuambia. Kwa hiyo yani anapenda yani ya mchango wake ule na mwingine ajue nini anachokitamani yeye kwa mwingine akifahamu. Ni hivyo tu.
Safi kabisa. Basi tunashukuru sana kwa uwepo wako hapa na tunaendelea kukuombea na kuombea wanamziki wote waweze kufanya vizuri utume wao.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana.
Asante.